Coastal wameandikisha ushindi leo. Performance yao ilikuwaje ukijaribu kuangalia?
KMC waga wana rekodi mbovu ugenini, kwa hiyo nadhani wameendelea kuwa na hiyo desturi, lakini pia Coastal na KMC hivi ni vilabu viwili ambavyo vimekuwa na mabadiliko ya wachezaji wengi kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo ilikuwa ni kama timu mbili ambazo bado hazijaunga vizuri, zinakutana katika wakati ambao unaweza kawa ni sio sahihi au labda unaweza kawa sahihi, kwa maana kwamba energy ya mchezo ilikuwa kidogo ipo vizuri, kwa sababu ndio mechi ya kwanza ya msimu, kwa kila mchezaji anataka kutoa zaidi, lakini ile performance as a team ilikuwa haipo kwa pande zote mbili. Unaona, you see more of individual kama mchezaji mmoja mmoja kuliko kuona ile performance ya as a team, na ndio maana umeona pia nafasi za magoli zilikuwa ni hafifu na hata goli lilopatikana ilikuwa ni kwa njia ya mkwaju wa penalty.
Huo ni mchezo wa kwanza katika michezo miwili ambayo tayari ilikuwa ishamalizika. Coastal Union sasa, baada ya hapa, kibarua kinachofuata ni dhidi ya Young Africans pale pale kwenye uwanja ule ule, itakuwa inakumbushia mechi ya fainali ya FA.
Dhidi ya Young Africans Jumamosi wa Arusha ya fainali ya na siku si nyingi. Sema kitakachobadilika ni vikosi tu, nadhani vitakuwa vinabadilika. Wachezaji wengi pale hawapo ambao walicheza fainali kwa Coastal Union, kuanzia kwa golikipa wao Mbise, alafu ukija kwa Amani Kiata, ukija kwa Sopu mwenyewe, ukija kwa kina Rashidi Chambo na wachezaji wengine wengine ambao wameondoka ndani ya Coastal Union. Lakini kwa Yanga wachezaji wengi waliocheza msimu uliopita kwenye ile fainali wapo na wameongezewa wengine wenye quality nyingine. Kwa hiyo inaweza ikawa ni game ambayo inaweza kaleta matokeo tofauti na au upinzani tofauti na kile ambacho kilionekana kwenye mchezo wa fainali ya FA. Ule mchezo wa fainali ulikuwa ni dakika 90 tu peke yake kwa Coastal Union kutoa, na ni mechi ambazo, aina ya mechi ambazo timu kama zile zinaweza zikakupa 100% kwa sababu ni performance ya siku moja, lakini when it comes to a league inakuwa ni issue nyingine. Lakini pia changamoto ya wao mabadiliko makubwa katika kikosi chao inaweza kaleta dimension tofauti ya mchezo. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona kufikia Jumamosi ni kitu gani au mchezo wa aina gani ambao Coastal anaweza kupeleka kwa Yanga au mchezo ambao Yanga anaweza kauofa kwa Coastal.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kiko guaranteed ni kwamba utakuwa ni mchezo wa tofauti kabisa na ule ambao ulikuwa kwenye fainali.
Kule katika uwanja wa Liti leo kulikuwa kuna mchezo kati ya vijana wa Dodoma Jiji wakiipokea Mbeya City.
Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya City.
Mbeya City so far wamepata ushindi wa mabao 3-1 ukiwa ni ushindi mkubwa zaidi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mechi ambazo zimechezwa hadi hivi sasa, mbali na hizi mechi ambazo zinaendelea, mechi mbili
Kubwa zaidi. So probably Mbeya City inawezekana ndio timu ambayo inakaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi kwa sababu wamepata goli tatu za kushinda regardless wameruhusu hiyo moja.
kenye kilele, nao wanaongoza ligi. Naam.
Nilikuwa surprised kwa sababu sikuwa natarajia kama Mbeya City wanaweza kashinda mchezo tena kwa margin hiyo kubwa. Nilikuwa na tip Dodoma Jiji kushinda. Licha ya kwamba mabadiliko ya wachezaji wengi wamefanya kwenye kikosi chao, lakini aina ya wachezaji ambao pia ilikuwa imewasajili, nilikuwa nataraji wangetoa upinzani zaidi ya uhalisia wa mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa umetokea.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Lakini imeonekana Mbeya City walijiandaa vizuri zaidi kuliko Mbeya Kwanza. Wamecapitalize kwenye kila opportunity ambazo walikuwa wamepata, lakini kuna zingine pia ambazo walikuwa wamezikosa.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo mabadiliko ya wachezaji wengi yamewaaffect Dodoma Jiji, kwa sababu as a team walishindwa kuperform na makosa yalikuwa katika kila eneo, kuanzia kwenye eneo la ulinzi kuja kwenye eneo la ushambuliaji mpaka kiungo, kulikuwa na makosa kwenye kila department.
To the next video. See you.
Kwa nadhani hiyo yote inatokana ni ugeni wa wachezaji kutokufahamiana vizuri, lakini pia inawezekana hawakuwa na maandalizi mazuri zaidi. So Mbeya City walijiandaa vizuri zaidi na ndio maana wametumia kila nafasi ambayo walikuwa wameipata.
Naam, muda sio mrefu tutaenda kuungana na katibu mkuu wa timu ya Mbeya City Emmanuel Kimbe atueleze kama uongozi umepokeaje matokeo haya.